Hivi vitu hivi ya kumasuka nini, yani mtu akiniambia nasikia kabisa naropoka, ni kama anigusa kwenye moyo wangu. Lakini hivi kupitia mahubiri ya mtumishi kabisa, mimi hivi vitu nimeacha, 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 viende vichomwe, havina faida wowote.
Yes.
Mimi nataka kwenda mbingu, nataka kuona mbingu.
Hallelujah. Hallelujah.
Naona dunia haina faida kwangu, hivi vyote havina faida kwangu. Nataka maisha yangu yote nimpe Yesu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, rafiki mpendwa, njoo, njoo, tazama kwenye TV. Ukiona kama mimi sitosheki, tazama kwenye TV ya Robert, tazama, fuatilia mahubiri, fuatilia kila kitu, na wewe kupitia hiyo mahubiri utaokoka kama gisi mimi nimeokoka.
Wow.
Sina mengi ya kuongea, ila Mwenyezi Mungu aendelee na kutusamee na kutusaidia.
Wow. Kutusaidia. Asante sana dada. Sikiliza maneno ya mama, ni ushuhuda huu amekupa. Ameyachoma haya mawigi haya, makorokoro yako mengi kweli kweli. Mengine yako hapa kama unavyoona yana gharama. We dada, umesema unaitwa nani?
Mary,
Mary. Hivi vitu ulikuwa unavinunua shilingi ngapi huko dukani?
hivi nilikuwa navinunua bei, nilikuwa nanunua na $200 ya na kuna zingi ya 400, kuna vingine ambao nimetupa tupa tu sijavileta hapa, nimevitupa, ila vyote hivi ambao nimekusanya.
400.
Mahubiri nilikuwa naingia kidogo kidogo, mimi nilikuwa natupa kimoja kimoja, lakini leo nimeamua kuvitoa vyote.
Haleluya. Wow, wow, wow. Sikiliza, makorokoro haya yana gharama kweli. Mengine yana kama nyoka. Kama nyoka unaziona hizi. Alafu kweli utarajia kupona shida. Mungu anaangalia rohoni, Mungu haangalii mwilini. Ndugu zangu, Biblia inasema katika Wakorinto, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaangalia nje na ndani. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, ewe Farisayo, safisha kwanza ndani na nje ipate kuwa safi. Mtu akitakasika ndani, akiokoka ndani, nje bila shaka na kwenyewe inabidi kutakasike. Kumbuka Mungu hakutuumba na vitu hivi. Hivi vitu tumenunua kutoka kwa shetani. Mungu hakutuumba na makorokoro haya, tumenunua kutoka kwa Ibilisi. Nywele zetu za asili pekee ndizo zitakuingiza mbinguni. Kama umesafisha ndani na nje nayo itakuwa safi. Kama Sara katika Wakorintho, katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:3 mpaka 6 inatueleza wanawake, na mjipambe, msijipambe kwa mavazi ya Kwa hiyo huko hatuzungumzi sio kwamba watu ni maskini huko, hapana, wana hela zao, lakini wanakutana na neno la Mungu linawabadilisha completely, wanaamua kuacha na kuchukia. Ni wakati wa mwisho, Mungu anakusanya watu wake wa kwenda mbinguni. Mwenye sikio atasikia na asiyesikia na asiye na sikio atabaki kama alivyo.
Amen.
Lakini kazi tutasema, shughuli yetu ni kusema, tunazunguka Amerika na kufanya operation hii na kumrudishia Bwana yale yaliyopotea. Wakati wa Elia, nimalize na hili, wakati nimalize na fundisho hili. Wakati wa Elia watu walipotea, manabii waongo wakapoteza watu, wachungaji wengi wakatafuta pesa zaidi kuliko kutafuta roho za watu. Kweli ikawa imepotea kabisa, kila kanisa ikawa hamna shida, vaa, fanya vile, fanya vile. Akasimama Elia mmoja tu, lakini aligeuza kabisa watu mpaka wakamrudia Mungu. Watu wa Mungu waende mbinguni. Yesu, Jesus is around the corner. Ya kwangu ni machache mama, nakushukuru sana kwa kuzungumza na watu hawa.
Amen, amen, amen.
Huenda wasinisikie mimi, lakini wakakusikia wewe.
Kabisa.
Tukaokoa roho moja tu. Asante mwanangu kwa kuzungumza.
Kabisa.
Bwana Yesu akubariki.
Asante sana.
Haleluya. Bye bye.
Bye bye. Uende utubu na uache. Tazama, angalia watu wanaokufa ni wengi. Ni mimi Mary, najua utakubali, lakini ni mimi hapa.
Amina. Amina.
Nimeacha, nimemaliza.
Bye. Yes.
Bye na Mungu awabariki.
Hallelujah. Wow, wow, wow.
Ah.